Nchi hii haina sheria, haina rais. Na kwa nini rais yuko kimya mpaka sasa? Hivi vifo vyote vinafanywa kwa sababu rais mwenyewe ameridhia navyo, na asingeridhisha visingetokea kabisa kabisa kabisa. We are pointing fingers to him. He could have disbanded this squad immediately. He gave, when he was sworn in, he said he is going to disband and there will be no extrajudicial killings. Lakini sasa zimezidi.
Rais wetu Mama Samia tulikuwa hatumjui. Shone, tulikuwa hatumjui kwa sababu alikuwa hajapata nafasi ya kujulikana. Alikuwa waziri hapa Zanzibar karibu miaka 5, akawa waziri wa muungano karibu miaka 10 sijui ya Kikwete, akawa makamu wa kwanza rais, sasa akawa rais. Lakini baada ya kuwa rais ndio tumeanza kumjua Mama Samia ni nani. Sasa tunapenda kupelekea salamu Mama Samia kwamba umeshabainika Mama Samia, Watanzania wote tushakujua, mpaka watoto wadogo wanakujua kwamba Mama Samia huna imani na Watanzania, huwatakii mema Watanzania. Wewe unaangalia maslahi yako binafsi, kwa sababu kama ungelikuwa na imani na Watanzania, kwanza ungeonesha imani kwa ndugu zako Wazanzibari. Wewe hujawatetea chochote Wazanzibari. Kwa nini hatumungi mkono Mama Samia? Nataka kuambia leo Wazanzibari, tumunge mkono kwa sababu gani? Ameisaidia nini Zanzibar huyu tangu ameingia madarakani? Ameifanya nini Zanzibar? Huyu Mama Samia anajua kwamba sisi Wazanzibari kilio chetu, tunataka kiti chetu katika Umoja Mataifa, tunataka mamlaka yetu kamili. Yeye katusaidia nini huyu? Nchi hii tangu imepata uhuru hajawahi kuwa rais Mzanzibari. Warais wote wa Tanganyika watupu. Katoka Mwalimu Nyerere, kaingia Mzee Mkapa, Mzee Mwinyi, kaingia Mzee Mkapa, kaingia Kikwete, kaingia Magufuli. Kwa mara ya kwanza kwenye miaka 60, tena ni kudra Mwenyezi Mungu tu. Ilipofika muda wake umefika, Mheshimiwa Magufuli ameondoka, umepata bahati wewe. Sasa hii bahati ya kuitumia, kwanza ulikuwa unasema tena unachosaidiwa Mama Samia, Watanzania wote wanadai katiba mpya. Katiba mpya inasema, hiyo katiba aliyoma inasema Watanzania wote wanaitaka mfumo wa serikali tatu. Zanzibar itapata mamlaka kamili, Tanganyika ina mamlaka yake, alafu tuna serikali moja ya Tanzania.